Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika taarifa mbalimbali za kimichezo. Tuangazie tetesi za sajili mbalimbali katika ardhi ya Tanzania, ambapo tunaelezwa mambo mapya. Makambo mpya kumaliza kibarua cha Simba. Mashabiki wa Yanga kwa sasa wanatakiwa watulie ili wale raha, kwani zile stresi walizokuwa nazo tangu chama lao limuuze Heritier Makambo nchini Guinea na kukosa mkali wa kutupia nyavuni zitayeyuka kutokana na makakati ya mabosi wao kutaka kushusha Makambo mpya. Juzi huko Afrika ya Kusini, kigogo wa Yanga Injinia Hersi Said alikuwa katika kikao kizito cha kupewa striker Lazarous Kambole, na taarifa hizo zikamfikia kocha wa Zesco United inayoshiriki Ligi Kuu ya Zambia, aliyemtaka kwamba sasa Yanga itakuwa imepata mtu wa maana. Harris ambaye ni makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano jana alikuwa katika kikao na mabosi wa Kaizer Chiefs Bob Kaiser katika kupewa kwa mkopo Kambole ambaye ameshindwa kuingia katika kikosi chao cha kwanza. Mchakato huo ukamwibua kocha msaidizi wa Zesco iliyobakiza pointi 2 tu ilikuwa bingwa nchini Zambia, Noel Mwandila aliyeliambia Mwana Sports pamoja na Kidani Stars kwamba tangu kuondoka kwa Makambo kwa sasa Yanga ndiyo itakuwa imeshusha striker kati ya anayejua kufunga. Makambo alichezea Yanga kwa msimu mmoja na kufunga magoli 17 ligi kuu ya bara, akishika nafasi ya tatu nyuma kinara Meddie Kagere aliyemaliza nafasi ya kwanza akiwa na magoli 23 na Saleh Mwaye aliyekuwa Mwadui aliyefunga mabao 18. Tangu kuondoka kwake Jangwani kwenda kujiunga na AS Horoya, Yanga ilikuwa haijapata striker wa maana ya kufunga licha ya kuwaleta kina David Moringa, Ipe Jinamian, Juma Balinya na msimu huu kubeba kina Fisono Bruro Zaki, Saidon Tiba Nzokenza na wengine ambao hata hivyo wameshindwa kufikia moto aliokuwa nao mkongomani huyo, yani Makambo. Kizungumza na Kidani Stars kutoka Zambia, Mwandila aliyewahi kuinoa Yanga akisaidiana na George Lwandamina aliyepo sasa Azam FC amesema, namjua Kambole ni mshambuliaji ambaye amekamilika, nafikiri tangu kuondoka kwa Makambo Heritier sasa wamepata chaguo sahihi, alisema Mwandila aliyewahi kukaimu ukocha mkuu wa Yanga. Kambole atacheza Yanga na atawasaidia sana, anajua kufunga, ana kasi, lakini pia ni mshindani sana. Kiongozi wa Yanga alinipigia, anamtaja ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji pia kuuliza kama atawafaa. Nimemjibu kwamba ni uamuzi sahihi, aliongeza. Kocha huyo alisema Kaizer Chiefs walikuwa wanamkosea jinsi ya kumtumia Kambole na hata ligi ya South ni kubwa na ina ushindani mkubwa. Kambole aliyefanya vizuri sana alivyokuwa hapa Zesco, alikuwa anafunga mpaka mabao 20 kwa uchache. Kaizer Chiefs walikuwa wanamchezesha kama winga, nafasi ambayo kama unataka kuona mkali ya Kambole hiyo haikuwa eneo sahihi. Nimewambia eneo sahihi la Kambole wamchezeshe katikati, watafurahi. Pia usajili huu naijua ligi ya Tanzania kwa mabeki wa hapo itakuwa ngumu kumzungumzia kwa kuwa naye ni mpambanaji. Kidani Stars, endelea kutufuatilia na usisahau kulike pamoja na kusubscribe. Asante na kwaheri. Karibu mtazamaji katika tetesi za usajili, na hii ni Kidani Stars. Usisahau kulike pamoja na kucomment na kutufuatilia kila wakati. Klabu ya Young Africans yaipora Mazembe kiungo ni fundi wa mpira. Yanga inaendelea kuunda jeshi lake kwa hesabu kali na bado ameganda DR Congo, na safari hii sasa amemrudia njiani kiungo mmoja fundi wa mpira aliyekuwa anaelekea kujiunga TP Mazembe inayopambana pia kuunda kikosi kipya. Mabingwa hawa zamani wa Afrika wamekuwa na msimu mbaya kiasi cha kushindwa kutetea ndoo ya ligi kuu ya nchini kwao na pia kuchemsha katika ligi ya mabingwa Afrika iking'olewa hatua za makundi, lakini katika mipango yao ya kujisuka upya ikakutana na mziki wa Injinia Hersi Said. Iko hivi.
Kwenye faili ya mabosi wa Young Africans walikuwa na jina moja la kiungo CL Ebengo ambaye ni Mkongomani aliyeripotiwa na Kidani Stars wiki iliyopita kuwa wamemfuata kumbeba akiwa anaitumikia klabu ya FC Lupopo, lakini ghafla wakashtuka na kubadili gia angani. Kidani Stars ilidokeza juu ya hesabu hizo za Young Africans kwa Ebongo anayetumia mguu wa kushoto, lakini taarifa za uhakika imezipata ni kwamba safari hii Injinia Hersi Said, mkurugenzi wa uwekezaji GSM wanayodhamini Yanga, akisimamia pia kusajili wachezaji wa timu hiyo, alishtukia kitu kufuatia kikao cha kocha mmoja mkubwa nchini humo aliyeanika udhaifu wa kiungo huyo. Kutokana na kupenyezewa faili zima la Ebongo, Yanga iliamua kusitisha usajili wake na mtu aliyesababisha dili hilo kutibuka ni kiungo mwingine Mercy Vumbi Ngimbi anayechezea Union Maniema iliyomaliza nafasi ya tatu msimu huu. Ngimbi alikuwa amekamilisha mazungumzo karibu kila kitu kusajiliwa na TP Mazembe kwa mkataba miaka 5, lakini baada ya Young Africans kupenyeza wasifu wake na kutibua kwa dili la Engo, naye aliamua kubadili angani na kukubali mkataba miaka 2 Jangwani. Gimbi aliona mkataba wa Mazembe ni mrefu, lakini pia uwepo wa kasumba la mabosi wa timu hiyo kutaka dau kubwa pale mastaa wake wanapopata timu nje ambayo imekuwa ikiwakwaza wachezaji wengi wakubwa kujiunga nayo, ikimfanya naye abadili mawazo na kuitaka Young Africans. Taarifa za uhakika ni kwamba Hersi kwa sasa yuko hatua za mwisho kukamaliza na klabu ya Maniema inayowauzia Yanga winga Tuisila Kisinda na beki wao Ghali Shabani Djuma. Hata hivyo, usajili kwa Gimbi pia atashukuriwa zaidi kiungo na hoza msaidizi wa Young Africans Mukoko Tonombe aliyelainisha biashara hiyo akiwa Tunisia na kiungo huyo ndani ya timu ya taifa walipoenda kucheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa. Gimbi amerejea jana nchini Kongo na tayari ameshawaambia mabosi wa Maniema kwamba wachane na dili la Mazembe, anataka kwenda Young Africans ya Tanzania ili aungane na Mukoko pamoja na Tuisila likadhalika na Djuma Shabani, ambapo sasa biashara imebaki Young Africans kumaliza na uongozi wa Maniema. Gimbi huyu hapa jana mchana, Gimbi ambaye ni nahodha wa Maniema amethibitisha kwa Kidani Stars kwa kusema kuwa ilikuwa niende Mazembe kweli, lakini sasa nimeona nikasajili Yanga, nataka kuondoka hapa Kongo kwa hivi sasa. Msimu huu ambao Maniema imemaliza nafasi ya tatu nyuma ya Mazembe, Gimbi alifunga mabao 7 na kutoa asisti 9 za mabao, kuonesha ni mchezaji wa aina gani. Usajili huo endapo utakamilika utaaminisha maisha ya kiungo mkongwe Haruna Niyonzima ndani ya Young Africans yatakuwa yametamatika baada ya mkataba wake kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe. Hii ni Kidani Stars. Asante.